Ukiangalia nafasi ya Okello, Simba tunao wengi mno, tunao wengi sana.
Eh.
Kwa Simba jinsi inavyoelekea sasa hivi, kama tutakuwa tunahitaji sana sana ni mabeki 4 na 5 na forward, lakini hawa nafasi za Okello zile wapo wengi, au kukimbia kimbia pembeni, kukimbiza kimbiza upepo, hawa wako wengi sana.
Eh. Na. Mm. Eh. Eh. Na maana nyinyi mlikuwa mumhitaji kabisa basi.
Kwa mchezaji ni mchezaji mzuri, kwamba kumuhitaji sikutegemea, sikusikia viongozi wangu kama wanaongea kwamba wanamhitaji.
Mm. Mm.
Nisiwe mnafiki wala ningesikia viongozi wanasema
Mm.
make mambo ya mengine unajua mtu anaamua tu kuongea tu bwana fulani wanamtaka fulani wanamtaka fulani, lakini mimi sijawasikia kabisa viongozi kwamba wakisema tunamhitaji Okello. Lakini kama tungekuwa viongozi wetu wamesema, ndo kidogo ningekuwa naweza kusema kwa hapa wamepigwa bao, lakini hawajamuhitaji.
Eh. Mm.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba tulikuwa tunamhitaji Okello. Ni mchezaji mzuri, na mara nyingi unaweza mchezaji akatoka kwao huko anacheza vizuri,
Na.
Mm.
lakini kaja hapa tena akawa kobisi.
Mm. Eh? Akaja kwa Kobisi.
Akaja kuwa kobisi chekeshaji, ikawa watu wanacheka.
Eh. Mm. Eh.
Dakika ya kwanza tu mara kalala, anataka afanywe hesabu.
Ah. Mm.
Kwa hiyo kwa mimi binafsi ni mchezaji mzuri, lakini itategemea, anaweza akatoka huko vizuri akaja hapa akasheki kidogo.
Mm.
Wako wengi waliokuja, kuna mmoja su Kombolela, Kombole su nani, wengi wamekuja,
Mm. Eh. Mm. Eh.
Kambole, Kambole bwana. Eh?
walisifiwa.
Na AI.
Mm.
Kuna mwingine sio anaitwa nani, oh, tulomtaka angalia, tumemchukua, tumempokonya, tumewapokonya. Shughuli matukio yake kaambatana na mvua, lakini kwa mchezaji mzuri ni mchezaji mzuri.
Mm.
Ya.
Kwa hiyo kiufupi tuseme Young Africans wamelamba dume.
Unaweza ukalamba dume, kumbe dume lenyewe nale zofolo hali.
Eh?
Unaweza ukasema umelamba dume, kumbe dume lenyewe nalo bye bye genda.
Mm. Mm. Ah ah.
Unamwona huyu dume, kumbe bye bye genda.
Mm.
Unaweza yani narudia tena kusema unaweza ukachukua mchezaji mwenye quality alikotoka vizuri, lakini akaja kwako akatokota.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa mchezaji ni mchezaji mzuri, na kwa wao wenyewe wameona pale wamefanikiwa kwa timu waliokuwa nayo, na kimataifa naona atawasaidia.
Mm. Mm. Mm.
Ni mchezaji mzuri kwa kifupi.
E bwana, nisalie hapo hapo, zilikuwepo tetesi za Clatous Chota Chama. Jana nikawashuhudia Singida Black Stars wakimposti Chama na Hussein Masanza akaandika is here to stay.
Ni jambo jema, na ukiangalia Chama sio mchezaji wa kusema kumbeza, na siku bado dirisha dirisha na kapula mjanja mshamba mkono.
Mm. Mm. Bado. Mm.
Kwa hiyo target ya viongozi wangu mimi naijua kwa kupitia mwekezaji wetu.
Mm. Eh.
Akisema yule, yani akisema yule, yani yoyote leo akisema bwana yule tunamtaka, basi ataanza kuja mwenyewe, yaani ataanza kutangulia yeye, mabegi yake anakuja nyuma kutufuata.
Eh. Nani sasa wewe? Eh. Mm. Mm.
Ndio Simba bro hiyo.
Eh.
Ndio Simba jinsi ilivyo. Lakini mimi kama mimi, wacha tu aongee bwana, ndio wako naye na kweli.
Mm.
Na wewe unamuona yule. Kuna mmoja naye si umemuona naye vile vile, jamaa alisema tayari washamaliza naye, nimemuona, umemuona wako naye wao.
Nimeona na nimesikia. Eh.
Kwa hiyo ndio ilivyo.
Lakini pia nasikia taarifa tena zingine hizo hizo, na nyie tena mmetoka mmeenda kuuliza huduma yake kama mnaweza mkaipata, baada ya kumuona kavaa jezi kacheza michuano ya Mapinduzi, baadaye watu wakamrudisha Singida Black Stars.
Ya.
Mnyama kaenda kugonga hodi, anauliza hapo vipi, kulikoni?
Jambo la heri.
Ila mali
Kama wewe umesema kwamba wameenda kugonga hodi, ni jambo zuri.
tetesi zinasemekana.
Ni jambo zuri.
Mm.
Na ni mchezaji vile vile mzuri.
Ah, akiwa kwa jirani mbaya.
Kwa kama ameenda, sijasema mbaya.
Eh.
Unaweza ukalamba ukaona wewe umelamba dume, lakini kawa hali za forward.
Mm. Mm.
Hata sisi wenyewe binafsi unaweza kuchukua mchezaji alikotoka mzuri, lakini akaja huku akafeli.
Mm. Mm.
Ndio mchezo wa mpira. Yaani usajili sometimes unakuwa kama kamari, inategemea.
Mm.
Unaweza ukalamba hivi kawa hivi, kaja wango kama kafeli.
Mm.
Yeah.
Lakini Simba inaonekana imekaa kimya kidogo, hatuelewi wanakuja na jambo gani ama surprise ya namna gani.
Kimya kingi kama unavyojua bro.
Mm.
Kimya kingi kama unaweza kusema kama moto wa mapumba yani. Mapumba unaona juu kama kuna mapumba, kumbe chini kuna moto.
Mm. Ah, ah.
Na hii Simba tunayo siku nyingi sana hii ya kukaa kimya kimya hivi.
Mm. Mm.
Ndio zetu kumkimbiza mwizi kimya kimya, mwenyewe anaona nakimbizwa, yani ajua hawa kweli wanamtaka hawamtaki.
Eh.
Yaani unabakia wewe tu kupiga miruzi mingi na nini, watu wametulia tu.
Mhm.
Taasisi ndio inatakiwa iwe vile, kuwe na watu wenye hekima, wenye busara na kujua wanachokifanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa hili mimi nawapongeza viongozi wangu, japo oh, mbona wasajiliwe, oh, mbona wamechukua siku kutoka Mbeya, wanacheza kule.
Mm. Eh.
Tutulie. Wao ndio wanajua tulete nani.
Mm.
Watachukua wanavyotaka wao, Mwisho wa safari pale ndipo pale tutakapoulizana, je, yule tumefeli wapi, yule tumemchukua vipi?
Mm.
Ndio jinsi ilivyo mchezo wa mpira, timing.
Katika dirisha dogo la usajili la mwaka jana, mnyama Simba Lunyas alisajili kandarasi ya mchezaji huyu mmoja, Elie Mpanzu Kibisawala.
Mmoja, yeah.
Young Africans katika dirisha dogo la usajili safari hii wameingiza wachezaji takriban watatu, Damaro, Dep pamoja na Allan Okello. Kuna shida inakuja hapa Jangwani. Wanasema tarehe 1 mwezi wa 3 mtapeleka timu kwa kikosi hiki.
Kwani tusipeleke timu? Timu yetu imeletwa kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu. Imeletwa kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu. Timu tutapeleka, na kwa imani yangu mimi tutaenda kutafuta wachezaji wenye quality. Unajua sasa hivi tuna focus wana Simba wote, focus ya kucheza na wale Tunis,
Esperance de Tunis.
Express du Tunis. Tunakwenda na type na wachezaji wa staili gani?
Zile pasi zitapigwa nyingi, pasi zile.
Ndio target, yani ndio target tunataka tukafufukie kule.
Ila Ali aliuliza jana, katika mechi zenu 4 zinazofuata mna Esperance tarehe 23, mna Esperance tena marudiano. Mkitoka hapa mkimaliza tournament za CAF Champions League mnakuja mna Singida Black Stars. Mkitoka kwa Singida Black Stars kituo kinafuata ni dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Anauliza Ali Shaban Kamwe, katika hizi mechi 4 nyie mnaona wapi mnapata hata alama moja?
Yeye hayamuhusu haya. Haya yeye hayamuhusu hata kidogo. Haya yeye hayamuhusu. Yeye angalie yake.
Hem, tujadili mimi nawe katika hizi mechi 4. Katika hizi mechi 4.
Mchezo wa mpira.
Esperance nyumbani na ugenini, Singida Black Stars na Petro Atletico de Luanda ugenini.
Ya. Ya. Kwani Singida nao wapo klabu bingwa?
Mechi zenu 4 zinazofuata
Sawa, Singida wapo klabu bingwa.
hapo klabu bingwa.
Unaona sasa? Anachanganya yani kama kavurugwa. Haelewi. Yeye angeziongeleze timu ambazo sisi akili yetu jua sasa hivi kwenye ujue
Yeye kauliza mechi 4 zifuata, yani zinazokuja mbele ambazo ziko mbele.
yeye angeuliza hizi tatu za kimataifa. Ujue focus yetu Simba Sports hii kimataifa. Yaani ndio akili yetu wana Simba. Na hata hizi sajili tunazofanya kwa ajili ya kimataifa. Kwanza kufufukia kule Tunis. Kwa sababu wale tumeangalia mpira wao. Watu Tunis tumewaangalia. Kimataifa tumeangalia kwenye ile AFCON. Mpira wao uko vipi? Umenielewa? Ndio kisa cha kumleta huyu kocha. Yaani tumemleta huyu kocha timing nini? Tupate matokeo. Vinginevyo tungebakia na kocha mwingine yoyote yule.
Kashindwa kupata matokeo Mapinduzi lakini.
Ile Mapinduzi. Mapinduzi ile ni sherehe. Kule kwenye Mapinduzi ni sherehe. Sherehe.
Ambao inafana leo jirani anacheza.
Inacheza, wanacheza leo. Ndio sherehe.
Finali.
Kwa hiyo kule kwenye Mapinduzi ile ni sherehe. Yaani kwa lugha nyepesi Mapinduzi tumekwenda kama kuonyesha kwamba dunia Tanzania tunapendana, Zanzibar na hapa na huku na huku. Kwa ndio maana tumekwenda ni na kama ulivyoona mtu kaja leo cheza. Kaja leo cheza. Kaja jana cheza.
Mna testi mitambo watu wanasajili.
Ndio maana yake.
Simba kumbe ni ya kutesti mitambo.
Tulikuwa tuna yani si tumeleta tu pale chezeni chezeni chezeni. Kwa hiyo target yetu sisi pale tunajua tunachotaka kukifanya, lakini bro, akili ya mwana Simba yoyote kwenda kuangalia kule Express du Tunisia tunampopotoaje? Tukishampopotoa yule sasa. Tukishampopotoa yule sasa.
Mkamalizana naye.
Tukishatoka kule tukirudi anayekuja, yani timing yetu ndio hizo. Na mimi naijua Simba tukiamua. Na hii inatokana na quality yenyewe wachezaji. Si wengine sijui si mashabiki. Tuko karibu na timu yetu. Sasa hao wachezaji wao ndio wao wanalipwa mishahara, wanalipwa mabonus, wanalipwa kila kitu. Wao kama wao. Na wao wajue sasa. Ukipata nafasi ya kucheza au kusajiliwa na timu yetu ya Simba Sports, timu ikifanya vibaya ujue na wewe unaingia kwenye rekodi. Ujue unaingia kwenye rekodi ya Simba kwamba wewe katika wachezaji walikuja Simba ulifanya vibaya msimu fulani na wewe upo. Usifikiri kwa nini tunapaka leo mtu anapaka tumewafunga ile stabila, Kibadeni kaondoka na mpira, hakuna mpaka leo mtu mwingine aliondoka na mpira. Kibadeni heshima yake na kuwepo pale pale. Licha hivyo hapo wengi tu wakina hata wakina Oku, mtu anakumbuka oh, tulikuwa kuna mtani jembe ile ilipotea, Oku ndio chanzo.
Kila akija anapopotoa. Wao wanatajiri manji, sisi tupo kawaida. Lakini kila mechi tuko tunapopotoa. Kwa hiyo hawa wachezaji tuliokuwa nao wataingia kwenye historia. Kwamba hawa, ujue focus yetu Simba Sports jinsi tulivyofikia pale kwa hii miaka 5, 6, 7 mpaka 8, hatutaki brand yetu ishuke. Hawa wakitushusha hawa tuliokuwa nao wachezaji hawa, nao wanaingia kwenye rekodi. Si kama wale tulofunga, kama wale tumecheza na watani tukafunga goli 5 bila, 5-1. Timu inafungwa, watu wanazimia, wengine wanachukua selfie. Pa, pa. Mtu anapiga tu picha anachukulia. Wapo mpaka eti baada ya mechi kuisha, baada ya miezi miwili mitatu, unaona mimi nataka nirudi. Unarudi wapi tena? Wajui kama sisi, ujue sisi bwana kama yule mtupa maganda wasahau. Sisi kumbukumbu tunakuwa nayo. Hawa wachezaji wetu kama wakipotea Tunis na mechi zingine watakuwa wameingia kwenye rekodi yetu ya sisi Simba Sports. Kwa sababu wao ni wafanyakazi na wapita njia. Sisi tupo mwanzo mwisho. Kwa mimi nategemea watapambana wenyewe kwa kadiri na mali, tutafanikiwa tu bro.
Sawa, basi kuna tetesi zinamhusisha kocha mkuu wa klabu ya Simba. Anahitaji wachezaji zaidi ya 5 kwenye dirisha hili dogo la usajili.